بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، بركة واستعانة. Baada ya kuwa tumeangalia shuruti za sala na nini, hapa akawa anasherehesha sasa zile arkanu sala. Akasema kabla bismillah, amesema wa qira'atu al-fatihati ruknun fi kulli rak'atin, na kusoma surat al-Fatiha ni nguzo katika kila rakaa, kama fi hadith, kama ilivyokuja katika hadith, la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, hakuna sala kwa yule ambaye hakusoma Fatihatul Kitab. Kisha akasema wa hiya ummul Quran, na hiyo Fatiha ndiyo mama wa Qurani. Akaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Akasema barakatun, ni baraka, wasti'anatun, na kutaka msaada. Yani kana kwamba anatabarak kwa kuanza na bismillah, nataka baraka kwa Allah kwa hii bismillah, yani natabarak kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani nasema bismillah nikitaka baraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au hiyo bismillah ni baraka kwa Allah, atakayesema anapata baraka kwa Allah, na isti'ana pia anataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kila mambo yetu mengi tunasema bismillah, bismillah, bismillah. Alhamdulillah, alhamdu lillahi. Qala alhamdu thanaun, ni thana, sifa, thanaun ni sifa. Wal alifu wal lamu, na alifu na lamu kwenye neno al, hiyo al, umeona huko al alifu wal lam kwenye neno alhamdu, hiyo al alifu wal lam, anasema listighraqi, kwa ajili ya kukusanya na kujumuisha jamii almahamidi, mazuri yote. Jamii manake yote, almahamid mazuri yote, vyenye kusifiwa vyote vizuri. Manake mtu asifiwe kwa, yani ukitaka msifie kwa uzuri, maana mtu unamtaja kwa sifa nzuri, ndio mahamid. Idhan ukisema alhamdu, manake hii imeitwa alhamdu ni thanaa kwa sababu imekusanya mambo yote ya kuhimidiwa, ya kushukuriwa na mazuri yote yamekusanya kwa neno alhamdu. Kwa hiyo al-alif wal lam inaitwa hiyo ni al-istighraqiyya katika lugha, yani inakusanya aina zote ya sifa njema. Ukisema alhamdu, manake sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imeingia al ya al-istighraqiyya. Tayib, wa amma al-jamilu alladhi la sun'a lahu fihi mithalu al-jamali wa nahwihi fathana'u bihi yusamma madhan la hamda. Asema wa amma al-jamilu, amma kizuri, aljamil kizuri, sawa, kitu kizuri, alladhi ambacho la sun'a lahu fihi, sawa, ambacho hakuna utengenezaji wake ndani yake, mithlu aljamal, mfano uzuri, wa nahwihi, na mfano wake, fathanau bihi yusamma madhan, ukitaka kukisifia hicho unatumia neno madhi, la hamdan, la hamdan, sio hamdi, yani la sun'a lahu fihi, hakuna, yani hicho kitu kizuri, yani useme hakijajitengeneza, yani uzuri ambacho chenyewe hakijajizalishia huo uzuri. Tumeelewana? Labda kwa mfano atakomsifie mtu ni mzuri, mtu ni mzuri, bana gari nzuri, kitu ambacho mtu ule uzuri wake mtu hana mchango nao, yani yeye si yeye ndo kajifanya kuwa vile mzuri. Maana anasema la sun'a lahu fihi, akasema mithlu aljamali, mfano wa uzuri. Uzuri hakuna sun'a ya mtu na hakuna kitu ambacho amekifanya mpaka kuona mpaka ile kuwa nzuri. Ndio anasema uwezo kusema ana Ahmadu Muhammadan li'annahu jamil. Useme Ahmadu Muhammadan kwa maana tunamsifia, la, unasema thana. Yuqalu Anasema madhan, hiyo inaitwa madhi. Fala taqul hamdan, taqul madhi, sifa. Kwa tofauti kati ya sifa za kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za kumpelekea kiumbe kwa vile alivyo uzuri wake au kitu, hii inaitwa madhi. Ana amdahuhu, mata amdahuhu, amdahuhu ni madhi na sio hamd. Usiseme kwamba ana ahmadu Muhammadan ala kadha, la, bal ana amdahu Muhammadan. Kwa hiyo kifupi kwamba madhi inakuwa ni kwa watu wengine, sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah humfanyii madhi, bali unamfanyia thanaa na hamd. Tuelewana?
Kwa maana hiyo labda somo linatuambia kwamba tutumie sifa, tutumie neno la haki,
Kumsifia mtu
tumie mada.
La taqul ana ahmaduk, la, qul ana amdahuk, ana taqul madahtuhu, ma taqul hamadtuhu. La, useme kama useme nimemsifia kwa kutumia hamd, la, tumia madhi. Ana madahtuhu wala taqul hamadtuhu, wala taqul hamadtuhu. Rabbil alamin, ar-rabb huwa al-ma'budu. Ar-rabb ndiye mwenye kuabudiwa, al-ma'budu ndiye mwenye kuabudiwa, al-khaliqu ndiye mwenye kuumba, ar-raziqu ndiye mwenye kutoa ruzuku au mwenye kutoa riziki, al-maliku ndiye mwenye kumiliki, mfalme, al-mutasarrifu mwenye kuendesha, murabbi mwenye kulea, jamii al-khalqi viumbe vyote, binni'ami kwa neema. Kuna baadhi ya watu wanakataa usimwite Allah mlezi. Eti kwa nini Allah awe mlezi na mama nyumbani awe mlezi? Umeona? Kuna jamaa mmoja alipata ishkali. Kauliza, bana vipi kumuita maana Rabbil Alamin nini? Mola mlezi wa viumbe wote. Sasa inakuwaje Allah aitwe mlezi? Nikamwambia wewe mbona mlezi nyumbani? Ambaye ndio sasa kumfanisha Allah. Kama sifa ya ulezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haifanani na sifa ya ulezi kama unavyolea wewe. Kwa sababu hata kuku analea, lakini ulezi wa kuku sio kama ulezi wako wewe. Kila mmoja ana ulezi wake ambao unaendana na yeye vile alivyo. Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema murabbi jamii al-khalaiq. Yule bwana mwingine alikuwa anakusudia kuhusu, anauliza kuhusu bwana. Kwa nini binadamu pia anaitwa bwana? Kwa mfano bwana wa viumbe vyote, si Allah eh? Bwana wa viumbe vyote. Kwa nini Allah umuite bwana wakati huku na bwana harusi na bibi harusi? Kama inawezekana kushirikiana kwenye sifa. Yaani kuna baadhi ya, yani nikinyosha maelezo, kuna baadhi ya sifa Allah anazo na binadamu naye sio kwamba anazo kama zile za Allah. Ana wasifu wa sifa kama ile. Kwa mfano ukisema kusikia, binadamu si anasikia na Allah si anasikia, lakini hakuna mfanano wa usikiaji wa Allah na usikiaji wa binadamu. Yani madha? Li'annahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa Allah amethibitisha sifa ya kusikia yeye kwamba anasikia, na ahlu sunna wal jamaa yuthbituna ma athbatahu Allah li nafsihi wa yanfuna ma nafahu an nafsihi, wanathibitisha sifa alizozithibitisha Allah mwenyewe kwamba yeye anasikia, al-basir, anaona. Kwa hiyo binadamu kuwa anasikia haimaanishi kafanana na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kusikia. Hapo utakuwa umefanya tashbih. Au ukisema kwamba kusikia kwa Allah ni kusikia kama kwa binadamu, utakuwa umefanya tamthil, na hiyo haitakiwi. Haitakiwi kufananisha kusikia kwa Allah na kwa binadamu. Hapana. Hapatakiwi kufananisha hivyo. Na ukienda ukisema Allah hasikii, unakuwa umefanya kukanusha, umefanya nafyu sifati. Au ukafanya taawili, kusikia kwa Allah maana yake ni kufahamu mambo. Mathalan mtu akasema hivyo, unakuwa umefanya umebatilisha sifa, umeatilisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema murabbi, mwenye kulea. Allah analea, lakini ulezi wake Allah si lazima uwe kama ulezi anavyolea wewe. Unamlea mtu, unamlisha, unamvisha, unamfanyia hivi, lakini Allah ulezi wake ni tofauti. Amesema vipi? Jamii alkhalqi, murabbi jamii alkhalqi binni'am, kwa neema. Kwa Allah anatupa neema mbalimbali, mambo yetu yanakwenda.
Ule ndo ulezi wake kwetu sisi, huo ndo ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alalamina anasema kullu ma siwa Allahi alamun, kila kisichokuwa Allah ni kilimwengu. Wa huwa rabbul jami', naye Allah ndiyo mola mlezi wa vyote. Yani ukimtoa Allah vilivyobaki vyote ni vilimwengu. Ndio maana unakuta kuna ulimwengu wa juu na kuna ulimwengu, malaika pia ni walimwengu, wote ni walimwengu, lakini wale ni walimwengu wa juu, sisi ni walimwengu. Kwa tafsiri hii maana yake kila kisichokuwa Allah ni kilimwengu, alalam. Kwa hiyo Mola mlezi wa malaika, wa majini, wa wanyama, wadudu, mimea, vitu jamadi, vote hivi Mola wao ni huyu mmoja, Allah jalla jalaluhu. Yani unakuta Muhammad bin Abdul Wahhab katika mambo ya ajabu kwake, subhanallah, ni Allah alivyomfungulia. Hapa anazungumzia masuala ya fiqh, lakini tauhidi anaingiza, kuna tauhidi humo pia. Bali hata ilikuwa kana kwamba hakuna haja hata kusherehesha na kutafsiri suratul Fatiha, ilikuwa aseme tu unasoma suratul Fatiha kamaliza, kama anavyotaja vitabu vingine vya fiqh. Lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah mrahamu, alikuwa katika jamii ina mushkila wa ushirikina. Ametumwa kwa watu ni kuburiyun, watu wa makaburi kabisa. Sasa hata akisomesha fiqh lazima apige tauhidi kidogo, achape ili watu wakae sawa. Arrahmani asema rahmatun amma. Rahman, Allah ni mwingi wa rehma. Rahman manake rahmatun amma, rahma ya ujumla yenye kuenea, rahma ya wote, lijamii almakhluqati. Amma, rahma ni yenye kuenea, rahmatun ammatun, rahma yenye kuenea, lijamii almakhluqati, viumbe vyote. Kwa Arrahman ni Rahman Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa wasiokuwa Waislamu Allah ni Rahman. Rahman kwa wanyama. Wa fil adab almufrad inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ar-rahmata mi'ata qism, au kama qala sallam, Allah amejalia rahma ngapi? Viganyo 100. Anzala fil ardi minhu au minha wahida, Allah ardhini ameteremsha rahma hii moja. Fabihi yatarahamuna alibadu fima bainahum, kwa rahma hiyo moja waja wanarehemiana, wanaonena huruma wao kwa wao. Hatta inna alfarasa latarfa'u hafiraha an waladiha, mpaka farasi huunua ukwato wake asimkanyage mtoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala amsaka indahu 99, rahma 99 amebaki nazo yeye mwenyewe. Huruma wote tutakuwa nao ni sehemu moja ya sehemu 100 za rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan Arrahman maana yake Allah anawarehemu viumbe wote bila kujali dini, bila kujali imani, wote anawarehemu. Hii Rahman anawarehemu wote. Kwa nini? Kafiri rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala inampata, anapata riziki, huruma ya Allah. Yani kuwa kwake kafiri Allah kutompa riziki inakuwa ni dhulma kwa Allah, yani ni dhulma kwa ule mja. Allah anafanya dhulma kwa ule mja, na hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataa kwake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah si mwenye kudhulumu waja. Kadhalika ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu mimi nimeharamisha dhulma, nafsi yangu msidhulumu, na nimeifanya kwa nyinyi dhulma kuwa ni kitu ambacho ni haramu, fala tadhalamu. Kuwa mja ni kafiri haimaanishi Allah simruzuku. Allah alisema ni riziki yake, sawa sawa atakuwa muumini, sawa sawa atakuwa kafiri. Huyu mja ndo kaidhulumu nafsi yake, lakini pia yeye mja ndo kamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anakuwa tuwe hivyo, mtu akikukosea wewe si sababu ya wewe kumkosea yeye, yani anavunja. Juzi nilikuwa na wanafunzi mathalan, tunaongea issue ya mitandao ya kijamii, nini, mitandao ya simu. Kaambia ile issue ya kukopa kwenye mtandao afu unavunja laini unakimbia. Kaambia hii utaenda kudaiwa kiyama, kwa sababu mtandao wa simu sio jiroboti fulani hivi limekaa tu pale. Wale ni watu, ile ni taasisi. Kuna mtu mmoja, mbili, tatu, wameanzisha ile taasisi, wanalipa mishahara, wana run ile kampuni. Ukidhulumu ukikimbia, manake umedhulumu watu wengi.
Na madeni utayalipa kiyama, sawa sawa umemdhulumu Muislamu au umemdhulumu asiyokuwa Muislamu, utayalipa tu, utayalipa. Wakasema sasa mbona wao pia huwa wanatudhulumu na MB sijazitumia na ambiwa zimeisha. Ham kama nakudhulumu, dhulma yao si sababu ya wewe kulipiza. Huna hoja, huna hoja. Anayekudhulumu usimdhulumu. Addi al-amana lilladhi qad tamanak wala takhun man khanaka fahuwa qad halak, kama fi alhadith imekuja hivyo na ni bait Ibn Uthaymeen ameitaja katika alqawaid wal usul aljami'a. Addi al-amana lilladhi qad itamanak, tekeleza amana kwa aliyekuamini, aliyekupa amana mrudishie amana yake. Wala takhun man khanak, usimkhini aliyekufanyia khiana, aliyekudhulumu wewe usimdhulumu. Fahuwa qad halak, yeye ameangamia, na wewe usitake kuangamia kwa kuangamia kwake. Kwa hiyo masala yako katika sura kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya ni makafiri asiwape riziki, la, ni waja wake, na Allah aridhii kufuru kwa waja wake. Hakufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wala yarda liibadihi al-kufr, na Allah haridhii kufuru kwa waja wake. Wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhii kufuru kwa waja wake, hata kama anafanya, lakini riziki amewaandikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah ni Rahmani. Lakini angalia, Arrahim rahmatun khassatun bilmu'minin, Rahim ni huruma khasa ya Allah kwa waumini tu, kwa waumini tu. Wadalilu qawluhu ta'ala wa kana bilmu'minina rahima, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini ni mwenye huruma. Yani hata wewe binadamu, huruma unaomwonea mkeo na unaomwonea mtoto wako si huruma utakaomwonea jirani yako, utakaomwonea mtu mwingine. Sasa ikiwa kama wewe huruma yako inagawanyika baina ya watu, kila mmoja na nafasi yake, Allah pia ni hivyo hivyo, lazima waumini awahurumie zaidi kuliko wasiokuwa waumini. Kwa hiyo Arrahman, wengine wanasili Rahmanu dunya wal akhirah, Rahmanu dunya wal akhirah ni Rahman wa dunia na akhira. Rahim Rahmanu al-akhirah bil mu'minin, anakuwa Rahman kwa waumini kule akhira. Kwa hali zote Rahim inabaki kuwa ni khasa kwa waja wake maalum Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Rahman inawapata watu wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na dini, insaha ta'bir, wote wanapata rahma ya Allah. Ndio maana wanapumzi, ndio maana unakuta hawana dini, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu miti, alafu ndo wanaongoza kwa utajiri, si ndio? Unamkuta mtu ni mtu anaabudu vitu vya ajabu ajabu tu, lakini ndo ameshikilia namba. Tajiri namba 9 duniani, ndio tajiri wa kwanza India, hamwabudu Allah. Tajiri namba 9 duniani, tajiri wa kwanza India, haabudu Allah. Juzi mmeona harusi ya mtoto wake, si ndio? Mwanaye yule mbwa wake, ila gari ya harusi yake tu ni ya bilioni 4. Rolls Royce sijui ile. Bilioni 4 duniani. Duniani hakuna harusi ambayo imewahi kufanyika kama harusi amefanya yule mtoto. Hakuna kihistoria. Ni harusi ambayo imevunja rekodi. Mtafute star wako yoyote hajawahi kufanya harusi kama hiyo unamjua wewe. Hayupo. Ndio ile harusi aliyofanya yeye juzi, wiki zilizopita hizo. Sasa unajiuliza kwa nini Allah anawapa hawa? Ilikuwa mimi ninayemwabudu Allah ndo nipewe. La. Inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Thumma tala qawluhu ta'ala wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala humpa muhula mtu dhalim afanye atakacho. Hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta, mpaka watakapofurahi kwa kile ambacho amepewa tunawachukua ghafla pap. Wahum la yufritun, wahum la yufarritun, hawezi kuchoropoka, hawezi kuchoropoka. Kwa hiyo ndio hivyo, hii ni kisma ya Allah subhanahu wa ta'ala, atumidi kukubali. Maliki yaumiddin, yaumul jazai wal hisab. Ad-din hapa sio mfalme wa siku ya dini. Ad-din bimaana Aljaza walhisab. Ad-din, yani mfalme wa siku ya malipo. Ad-din hapa imekuja kwa maana ya malipo, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran, a inna lamadinun, a inna lamadinun, ay a inna lamajziyuna wa muhasabuna, je, sisi tutakuwa ni wenye kulipwa na wenye kuhesabiwa? Idhan ad-din huna bimaana aljaza walhisab, malipo ya yani yaumul jaza, siku ya malipo, walhisab. Idhan ad-din bimaana aljaza walhisab. Yauma kullu yujaza biamalihi, siku ambayo kullu yujaza biamalihi, kila mmoja analipwa kwa matendo yake. Sawa? Yani nuskha zinatofautiana, kuna nuskha nyingine hazina yauma, kuna kullu yujaza biamalihi, kila mmoja atalipwa kwa amali yake. In khairan, yani in kana khairan, in khairan yani in kana khairan, ikiwa ni khairi, fa khairun, yani atalipwa khairi, fa khairun, atalipwa khairi. Wa in sharran, na ikiwa ni shari, fa sharrun, basi atalipwa nini? Atalipwa shari. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ya kwamba kila mmoja atalipwa kwa amali yake ni kauli ya Allah, wama adraka ma yaumuddin, na ni kipi kitakachokujulisha, kinachokujulisha ni ipi hiyo siku ya malipo. Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha tena ni kipi kinachokujulisha ni ipi hiyo siku ya malipo. Ni siku gani? Yauma la tamliku nafsun, siku ambayo haimiliki nafsi, li nafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'an, chochote. Siku ambayo haitoifaa nafsi kuifaa nafsi nyingine kitu chochote. Wal amru, na mambo yote, yauma idhin, siku hiyo, lillah, ni ya Allah. Amri yote ni ya Allah siku hiyo, jambo lote ni la Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Wal hadithu anhu sallallahu alayhi wasallam, kadhalika hadithi kutoka kwa mtume inasema, alkayisu, mtu mwerevu mwenye akili timamu, aliyetimia, mjanja, mtoto wa mjini, man dana nafsahu, ni yule aliyeihesabu nafsi yake. Man dana nafsahu, aliyeihesabu nafsi yake, wa amila, na akafanya, lima ba'da mauti, lima ba'da almauti, kwa ajili ya kinachokuja baada ya kufa. Akafanya kwa ajili ya baada ya kufa, akafanya kwa ajili ya maisha baada ya kufa. Huyu ndo mwenye akili. Wal ajizu, na mtu mjinga, mtu mpumbavu, bolizozo, mtu ambaye ameshindwa. Man atba'a nafsahu hawaha, ni yule atakayeifatisha nafsi yake matamanio yake. Nafsi natamani hiki, anaifatisha nafsi vile anaitii, anaipeleka nafsi kule kule. Huyu ndio mtu mjinga. Watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala matumaini, yani akajiwekea matumaini, yani watamanna ala Allah, na akatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala al-amani, mambo ya amani. Al-amani mambo gani? Maana mtu yani anatamani vitu ambavyo haviwezekani, au anatamani malengo yake yayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu hajafanya kitu chochote. Anakuwa na matamanio kwa Allah hali ya kuwa yani hajafanya chochote. Watamanna ala Allah, akatamani kwa Allah al-amani, matamanio yake kutekelezewa mambo yake, haja zake ziende sawa, hali ya kuwa hafanyi au anafanya maasi, alafu anataraji aende katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anataraji thawabu za Allah, hali ya kuwa afanye istighfar, musirrun ala al-ma'siya. Huyu ndio al-ajiz, huyu ndio al-ajiz. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Tayib. Kisha aliposema iyyaka na'budu, maana yake ai la na'budu ghayraka, hatuabudu asiyekuwa wewe, hatuabudu isipokuwa wewe tu. La na'budu ghayraka, hatuabudu isipokuwa wewe. Ahdun, hii ni ahadi. Ahdun ni ahadi baina al-abdi, baina ya mja, wa baina rabbihi, na baina ya Mola wake mlezi, alla ya'budu illa iyyahu, asiabudu isipokuwa yeye pekee. Alla ya'budu illa iyyahu, asiabudu isipokuwa yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyaka nasta'in, ahdun baina al-abdi wa baina rabbih, ni ahadi pia baina ya mja na Mola wake mlezi, alla yasta'ina, asitake msaada, bi ahadin, kwa yoyote, ghaira Allah, asiyekuwa Allah. Wasema iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, alafu na babu yako ndo unayemwendea kwenye shida zako. Umekanusha iyyaka na'budu hapo, wa iyyaka nasta'in pia umekanusha. Ihdina sirata almustaqima, maana ihdina dullana, tujuze, tujulishe, dullana tuelekeze, dullana tuelekeze, tuongoze, tujuze. Wa arshidna, unaona, dullana tujuze, wa arshidna na tuongoze, wa thabbitna na tuthibitishe. Wasiratu na njia, as-siratu mustaqim nini? Alislam. Idhan tuongoze katika Uislamu ulionyooka. Waqila, na wamesema maana ya as-sirat hapa ar-rasul, tuongoze kumfuata mtume. As-sirat kwa maana nini? Ar-rasul. Waqila al-Quran, pamesema pia maana as-sirat ni Quran. Idhan tuongoze kuifahamu Qurani. Wal kullu haqqun, na vyote hivi ni nini? Ni haki. Inawezekana sirat ikawa ni Uislamu, sirat ikawa rasul, sirat ikawa ni Qurani, vyote. Kwa sababu gani? Atakayefuata Uislamu wa sawa sawa atakuwa amemfuata mtume na amefuata Qurani. Atakayefuata mtume atakuwa amefuata Uislamu na amefuata Qurani. Atakayefuata Qurani atakuwa amefuata Uislamu na ndo kamfuata mtume. Kwa tafsiri yote ni sawa. Walmustaqim alladhi la iwaja fihi, mustaqim manake ambao haina kupinda. La iwaja fihi, ambao haina nini? Haina kupinda. Hiyo ndo maana ya mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim, tariqul mun'ami alayhim, njia, tariqu njia, almun'ami ya walioneemeshwa, alaihim juu yao, tariqul mun'ami alayhim, njia ya walioneemeshwa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli Allah aliposema, waman yuti llaha, waman, na yule ambaye, yoyote ambaye, yuti llaha, atamtii Allah, warasula, na mtume wake, faulaika, basi hao, maa alladhina, wako pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, Allah amewaneemesha, minan nabiyina, katika manabii, wasiddiqina, na wakweli ambao wana daraja as-siddiqiyya, mathalan Abu Bakar as-Siddiq, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na waja wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na wamekuwa hao ndio marafiki waliokuwa bora, wamekuwa hao ndio watu wazuri, hao waliotajwa hapa. Kwa hiyo almun'ama alaihim unaongelea manabii, siddiqin, shuhada, salihin. Kwa hiyo tuongoze njia iliyo, njia ya wale walio, njia iliyonyooka, njia ya wale ambao wameneemeshwa, hawa waliotajwa hapo. Kana kama yeye ametafsiri aya hiyo sirata alladhina an'amta alaihim na aya hii faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim. Kwa wale ambao Allah ameneemesha ni hawa annabiyin wasiddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ghairi almaghdubi alaihim, njia isiyokuwa walioghadhibiwa, walioghadhibishiwa, waliokasirikiwa, walioghadhibikiwa. Wa humul yahudu, na wao ni mayahudi, kama fi alhadith almaghdubu alaihim humul yahudu wadallun humun nasara. Mtume amesema hivyo katika hadith sallallahu alaihi wasallam. Idhan ghairi almaghdub, isiyokuwa ya walioghadhibikiwa, wa humul yahudu, na wao ni mayahudi. Kwa nini wameghadhibikiwa? Ma'ahum ilmun, wana elimu, walam ya'malu, hawakufanyia kazi hiyo ilmu. Ndio maana wamekasirikiwa. Wana elimu lakini hawakufanyia kazi. Lam ya'malu bihi, hawakuifanyia kazi. Tasalullaha, anasema muombe Allah. Anakwambia yeye mwanafunzi, tasalullaha, muombe Allah. Kwa moja kwa taa. Nasala. Idhan nasalullaha, tunamuomba Allah ayujannibaka tariqahum, akuepushe na nini? Njia yao. Akuepushe na njia yao Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo nasal, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tasalu maana yake muombe Allah. Inaweza ikawa kama khabar, tasalu Allah kwa maana khabar, lakini bi maana al-amr, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo inaweza kawa tunamuomba lakini ikawa ni khabar kwa maana ya amri, tumuombe. Nasalu Allah an yujan, hapa amesema hivi, nasalu Allah, kuna amesema nasalu Allah an yujannibana, an yujannibak. Idha amesema tasalu Allah, nasalu Allah. Kwa amesemaje? Nasalu Allah, tasalu Allah, nasalu Allah. Kwa maana yake tunamuomba Allah akuepushe njia yao. Na huko amesema kwenye nuskha yangu tasalu Allah, muombe Allah. Sawa?
Ayujannibaka tariqahum, nikajua mmoja pia ayujannibana kwenu. Wadallin wala dallin wa hum an-nasara, ad-dallun ni manasara, yaabuduna Allah, wanamwabudu Allah ala jahlin, kwa ujinga, hawana ilmu. Wakiambiwa njooni wanajaa tu kibao uwanjani, pupu pupu pupu, maji yanunueni wananunua, udongo ununueni, wakiambiwa wanakwenda wanaabudu Allah basi na ilmu. Wa dalalin, na upotevu. Tasalu Allah yujannibaka tariqahum, pia nasalu Allah, si ndio? Nasalu Allah, tunamuomba Allah an yujannibaka, akuepushe wewe tariqahum, njia yao. Wa dalilu dhalin, na dalili ya wale waliopotea, kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah aliposema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema ye Muhammad mtume wa Allah, hal, je, nunabbiukum, tusiwaambie, je tuwaambie, bil akhsarina, kuhusiana ya wale waliopata hasara, a'malan, kwenye matendo yao, bil akhsarina a'mala, waliopata hasara kwenye matendo, je niwaambie? Kisha akajibu kusema alladhina, ni wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, yamepotea matendo yao katika maisha ya dunia, mwenendo wao umepotea. Wa hum yahsabun, hali ya kuwa wao wanadhani, annahum, ya kwamba wao yuhsinuna sun'a, wanafanya uzuri wenye kutekeleza matendo, wanatenda vizuri, sun'a, wanatenda vizuri, yuhsinun, wanafanya uzuri, sun'an, katika matendo. Hao ndio waliopotea. Wao wamepotea, lakini wanaona kwamba hakuna anayefanya vizuri matendo kama wao. Hawa ndio akhsar, hum al-akhsaruna a'mala, hum alladhina khasiru a'malahum. Wal hadith anhu sallallahu alaihi wasallam, na hadithi kutoka kwake mtume anasema, la tattabi'unna sanana min qabli man qablakum, la tattabi'unna, hakika mtafuata, sanana, mienendo, njia, sanana yuqalu, unaweza kusema sanana na sunana, inajuzu kusema sanana na sanana bimaana mienendo, sunana bimaana tariqa. Mtafuata yani jamu sunna, mtafuata njia yao hii sana, na mtafuata njia zao, nini, mienendo yao. Ama sunan jamu sunna, mtafuata njia zao, mtapita mapito yao vile vile. Sunana man qablakum, mtafuata, hakika mtafuata mienendo na njia za waliokuwa kabla yenu. Hadhwa alqudhati bilqudha, yani hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hata mpaka lau dakhalu juhra dabbin, lau kama wataingia shimo la mburukenge, juhra dabbin, yani min shiddati at-tatabbu, hatta lau dakhalu fi hadha al-juhr la dakhaltumuhu, na nyinyi pia mngeingia. Yani unamfuata mtu kiasi kwamba akiingia chaka na unaingia chaka. Inaonyesha yani ukomo na ukali wa kumfuata mtu huyu, wamfuata mno. Kwa hiyo kutokana nyinyi mwafuata sana hawa, hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge, na ni shimo lake nasemekana ni shimo ambalo limejipinda pinda sana, shimo lina kona kona na lina changamoto, changamoto ambazo zipo kwenye njia za mburukenge. Kama itatokea hawa makafiri wataingia humo, na nyinyi mtafuata vile hivyo hivyo, hata kama kuna ugumu njia wanazopita, lakini mtafuata hivyo hivyo kutokana na wingi wa mapenzi yenu kwao na wingi wa nyinyi kushikamana na yale ambayo wamekuja nayo. Qalu, wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, je hao utakaofuata ni mayahudi na manasara? Qala faman, akasema ni nani sasa? Faman, ni nani sasa kama si hao? Akhrajahu, yani al-Bukhari wa Muslim. Wal hadithu athani, hadithi ya pili, iftaraqat alyahudu, anasema walifarakiana mayahudi ala 71 firqatan, katika makundi 71. Waftaraqat an-nasara, wakafarakiana manasara ala 72 firqatan, katika makundi 72. Wasataftariqu hadhihi al-umma, na utafarakiana umma huu ala 73 firqa, katika makundi 73. Kulluha fi nnari, makundi yote hayo yatakwenda motoni, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja. Qulna, tukasema, man hiya ya Rasulullah, ni kundi lipi hilo mtume wa Allah? Qala, akasema, man ni wale ambao au lile ambalo kana litakuwa ala, juu ya yale ambaye mithli ma ana alayhi, mfano wa yale ambayo ninayo mimi leo, wa ashabi, na masahaba zangu.
Lile kundi ambalo litafuata mwenendo wangu mimi na masahaba zangu, hili ndio kundi ambalo litalokoka. Na ndio maana Ahlus Sunna wanaitwa alfirqatu najiya, kundi litakalookoka, kwa sababu Allah amelihusisha kundi hili na kufuata kitabu na sunna. Kwa maana ya kuita alfirqatu najia, kundi litakalookoka, kwa sababu linafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amethibitisha kwamba hili kundi ndio litakalookoka, yote motoni isipokuwa kundi moja. Lakini pia hadithi ina riwaya takriban 13, 13 kwa masahaba tofauti tofauti na kwa lafudhi tofauti tofauti. Lafudhi nyingine inasema vipi? Humu sawadul a'zam, humu sawadul a'zam, wao ndio weusi mkubwa, idadi kubwa hawa. Mtume akasema hivyo, humu sawadul a'zam. Na riwaya nyinginezo ambazo zimezungumzia man hum ya Rasulullah, Mtume akaelezea kwa maelezo tofauti tofauti. Riwaya nyingine inasema humul jamaa, humu aljamaa. Tayib, yani kwa kawaida ilikuwa hakuna haja, kwa hicho la kawaida ilikuwa hakuna haja Sheikh kuleta maelezo yote haya. Hapa anazungumzia nguzo za swala. Mwana kisha sema warukuu, akasema na kurukuu, yani kakutoa kakupeleka kwenye hadithi, kwenye aqida, asema amekurudisha tena hapo. Na mchezo huu anao hata Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani ni muhaddith. Sasa akizungumzia masala alafu akasema fi hadha alhadithi kadha, akataja hukumu ya kihadithi, lazima aoge kwanza hapo kidogo, peji 2 karatasi 3, aongea masala ya hadithi tu, alafu baadaye akamwambia turudi. Na mfano kwenye adabu zafafu nimehesabu karatasi kwenye kile kitabu kama karatasi 8 hivi au 6. Katoka nje ya maudhui karatasi 6 au 8 nje ya maudhui, anajadili hadithi hii dhaifu, hii munkar, hawa amesema hivi, karatasi 8. Alafu baadaye anasema turudi kwenye maudhui yetu, karatasi 8, alafu turudi kwenye maudhui. Istitrad kubwa, na hii ni kuonyesha shekhe ni bahari katika masala. Kwa shekhe naye Muhammad ibn Abdul Wahhab, ilipokuwa kwamba ameishi na watu, mazingira yao ndio hivyo, lazima kila muda agusie masala ya aqida. Alafu aqida na swala hazijaachana sana, kwa sababu huwezi kuswali kama akida yako mbovu, au utaswali lakini swala ina changamoto. Kwa lazima agongee gongee, akazie kazie humo kwa humo. Warukuu, nguzo nyingine ni kurukuu. Warafu minhu, kunyanyuka katika rukuu. Wasujudu ala al-a'dha'i sab'a, kusujudu juu ya viungo saba ambavyo ni paji la uso pamoja na pua, mikono miwili, magoti mawili na ncha za unyayo, maana kwenye vidole. Wali'tidalu minhu, na kunyooka sawa sawa katika sujudi. Waljalsatu baina sajdataini, kikazi baina sajda mbili. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli ya Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, na msujudu. Kwa hiyo wametoa nini dalili ya kurukuna? Walhadithu anhu sallallahu alaihi wasallam, na hadithi iliyokuja kutoka kwa Mtume kuzungumzia masala ya kusujudu, anasema umirtu, nimeamrishwa mimi, an asjuda, ni sujudu, ala sab'ati a'dhumin, juu ya viungo vingapi? Saba. Watumaninatu fi jamii al-af'al, na kutulizana katika vitendo vyote, katika nguzo zote. Watartibu baina al-arkan, na kufuata utaratibu baina ya nguzo. So mtu amerukuu akaenda kusujudu moja kwa moja, hajainuka, la, hizi nguzo lazima zitekelezwe kwa utaratibu. Wadalilu, na dalili ya utaratibu wa nguzo, hadithu almusii, ni hadithi ya yule aliyokuwa akikosea kwenye swala yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Hurairah amesema, bainama nahnu julusun, pindi sisi tulipokuwa tumekaa, inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh ghafla, au punde, dakhala rajulun, akaingia mtu fulani, fasalla, akaswali, faqama, akasimama, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia Mtume, fasalla, akaswali kamaliza, faqama, akasimama kuja kwa Mtume, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah. Faqala, akasema Mtume, irji, rudi, fasalli, kaswali tena, fa innaka lam tusalli, kwa sababu wewe haujaswali. Yani manake haujaswali swala sahihi. Haimaanishi kwamba jamaa hajaswali. Mtume hapa hakanushi kuswali kwa yule jamaa, anakanusha usahihi wa ile swala. Faalaha thalathan, Ameyafanya hayo mara tatu, kaenda karudi, kaenda karudi, kaenda karudi. Faqala, akasema, thumma qala, kisha akasema yule bwana ambaye alikuwa na hirs na pupa ya kusoma, alikuwa sio mjeuri, alikuwa hana kiburi, alikuwa si mjivuni wala mjioni, akasema walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye amekutuma wewe Muhammad kwa haki, nabiyan, kuwa ni nabii, la uhsinu ghaira hadha, sifanyi uzuri mimi kinyume na hivi, yani hivi ninavyofanya sijui zaidi ya hapa. Fa'allimni, nifundishe. Mara ya kwanza umenirudisha, ya pili, ya tatu, Mtume, la uhsinu ghaira hadha, sina ustadi mimi zaidi ya hapa. Fa'allimni, nifundishe. Na hii ni kuonyesha mtu akiwa hajui kitu asione haya, hata kama ni mtu mzima. Kuna changamoto sasa hivi, kuna watu wengi, taban nazungumzia wazee mathalan, unakuta mtu ana miaka labda 50 anafanya ibada, inawezekana kuna nukta ndogo hazijui, lakini anaona haya kuuliza kwamba eti da, mimi nitaonekanaje umri huu, kuna mambo siyajui. Kwa anabaki na kufanya ibada kwa makosa kwa kuogopa tu kuuliza. Na hii ni shida, hii ni shida, watu waulize. Na hiyo ilikuwa hutuba jana, nakumbuka kuzungumzia wa masala, mtu anaogopa kufanya ibada tu kwa sababu hajui kitu, unamkomesha nani? Mtu anaogopa kufanya ibada kwa sababu eti yeye ana maasi ya mengine. Hakuna mahusiano baina ya maasi na kuacha swala. Ukiacha ibada kwa sababu ya maasi, maana yake unafanya maasi ya mara mbili, dhambi ya kutokutekeleza ibada ya swala na dhambi ya hayo maasi. Wewe fanya ibada ya swala na ibada nyinginezo. Swala kama ibada imekubalika, haijakubalika sio juu yako. Tekeleza, uondoshe dhima na jukumu la kutekeleza ibada ya swala unalo, hata kama swala yako haijakubalika. Ndio maana hata yule mshirikina aloambiwa akienda kwa mganga swala zake hazikubaliki siku 40, hazikubaliki siku 40, hakuambiwa asiswali, kaambiwa hazikubaliki, si kwamba asiswali. Anaswali siku 40 zile, ile dhima ya kwamba anadaiwa swala imemuondokea, lakini swala zake zile ni habaa manthura, zimeenda tupu. Lakini sasa asema sasa unafanya gani? Mimi naswali. Haswali, ana mzigo mara mbili, ameacha dhima lakini ana dhambi ya ule ushirikina. Yani kiasi kwamba anaambiwa ukubwa wa dhambi hii, hata kama ataswali swala zake hazikubaliki, ndio adhabu yake. Alafu baada ya siku 40 swala zinaendelea kukubalika, anakuwepo kwenye kifungo cha muda cha kukubalika swala. Lakini hajasema kwamba huyu anaadhibiwa, la, akasema adhabu yake sio kama tunamnyima riziki, aswali lakini swala zake hatuzikubali. Yani hizi swala haandikiwi kama ameswali, yani haandikiwi zile thawabu, haingiziwi kule, lakini ile dhima kule wanafuta kwamba huyu jamaa hadaiwi swala 40, ameziswali, lakini kwa sababu ameziswali, adhabu yake mtu huyu ni kumnyima malipo ya hivi. Simeleka? Yani umefanya mtihani vizuri na umepasi, lakini kwa sababu ulikuwa ni mtovu wa nidhamu, mwalimu anakunyima daraja, max zile unanyimwa, upewi. Si kwamba hujajibu vizuri, kwa sababu ya utovu wa nidhamu uliokuwa nao, mwalimu hakupi max. Umeeleweka sura yake jinsi ilivyo, ndio maana yake hiyo. Tayib, akasema Mtume na sallam kumwambia yeye, idha qumta ila salati, ukisimama kuswali kuelekea swala, fakabbir, toa takbira, thumma qra, kisha soma, ma, kile ambacho tayassara ma'aka, chepesi ulichokuwa nacho, min alqur'ani, katika Qur'ani, thumma rka, kisha rukuu, hatta, mpaka, tatmainna, utulizane, rakian, hali ya kuwa umerukuu, thumma rfa, kisha inuka kutoka katika rukuu, hatta, mpaka, ta'tadila, unyooke, qaiman, hali ya kuwa umesimama, thumma sujud, kisha sujudu, hatta, mpaka, tatmainna, utulizane, sajidan, hali ya kuwa umesujudu, thumma rfa, kisha inuka kutoka katika sijda, hatta tatmainna jalisan, mpaka utulizane hali ya kuwa umekaa, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hilo katika swala yako yote. Asema watashahudu alakhiru, na tashahudi ya mwisho, ruknun, ni nguzo, mafrudun, iliyofaradhishwa, kama fi alhadithi, kama ilivyokuwa kwenye hadithi An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhia amesema, kunna, tulikuwa, naqulu, tukisema, qabla an yufrada alaina tashahhudu, kabla ya kufaradhishiwa tashahudu kwetu sisi, tulikuwa kusema vipi? Assalamu ala Allahi min ibadihi, amani iwe kwa Allah kutoka kwa waja wake. Na maana akusudii sala ya Mtume, akusudia at-tashahhud. Sawa? Kabla hii kusema attahiyatu lillahi wassalawatu tayyibatu, attahiyatu wassalawatu tayyibatu lillah, au attahiyatu lillahi wassalawatu tayyibat, assalamu alayka, kwa aina zote tashahudi zimekuja, almubarakatu zakiyatu, hizo. Kabla ya kuwepo ya tashahudi tulikuwa tunasema vipi? Assalamu ala Allahi min ibadihi, amani iwe juu ya Allah kutoka kwa waja wake. Yani wao walikuwa wakimsalimia nani? Wakimsalimia Allah. Assalamu ala Jibril wa Mikail, amani iwe kwa Jibril na Mikail. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuwakataza, la taqulu assalamu ala Allahi min ibadihi, kwamba amani iwe juu ya Allah kutoka kwa waja wake. Fa inna Allaha huwa salam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo salam mwenyewe. Na assalam ismu min asma'illah, ni jina kama nini kwenye Qur'ani? Assalamu almu'minu almuhaiminu, assalamu almu'minu almuhaimin. Idhan assalam jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Abu Bakr Jalaluddin as-Suyuti alayhi rahmatullah fi al-Khasa'is as-Sughra, kitabu kinaitwa Khasa'is as-Sughra, anasema katika khasa'is za umma huu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameifanyia ishtiqaq ya jina lake kuwa ndiyo jina la dini hii. Sasa al-Islam imetokana na nini? Assalam. Kwa umma huu na dini hii ina umaalumu kwa sababu maneno yake yametokana na jina la Allah Assalam, bali maamkizi yao pia yametokana na jina la Allah subhanahu wa ta'ala Assalam. Hiyo ni katika mambo maalum ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, walakin qulu, lakini semeni, attahiyatu lillahi, maamkizi mema ni ya Allah. Attahiyatu lillah, maamkizi mema ni ya Allah. Wassalawatu, na sala maombi, watayibatu, na mazuri yote, yani lillah aidan, wassalawatu lillah watayibatu lillah. Wengine hamnaga wao, wassalawatu tayibat, na swala zilizokuwa nzuri. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe nabii wa Allah, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah ziwe juu yako na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Allah wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu, na nashuhudia, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Wa maana tahiyat, na maana
Mwalimu, alaika sikuwa inatumika kipindi mtume akiwepo.
Ehe, jamil jiddan, umenikumbusha kitu ambacho la la haula quwwata billah. Umeuliza swali yani umenitoa kwenye movie afu ndio nimerudi sasa hivi. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni uoni wa Abdullah ibn Umar takriban, kama sijakosea, kama ambavyo imekuja katika baadhi ya vitabu, nafsi sifatu salatu nabii Sheikh Al-Albani ametaja akisema yeye alikuwa anaona assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna. Sema kwa sababu gani? Assalamu alayka, kama ulivyosema wewe, tulikuwa tukiisema wakati mtume yuko hai. Sasa hivi hakuna haja ya kusema assalamu alayka. Hii sio ya mwanzo, hata kwa masahaba ilikuwa ni hivyo hivyo. Wakasema hapana, tuithibitishe hivyo hivyo, haina neno, kwa sababu assalamu alayka tunaambiwa sala ya mtume yamfikia huko kwa aliko, kana kwamba mtume yuko hai. Kwa tumswalia hivyo hivyo, assalamu alayka, amani iwe juu yako mtume huko alikolala. Na hadithi inasema vipi? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hunirudishia roho mimi nikamjibu yule mtu, au Allah akamswalia yeye 10, atakayemswalia hii Moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah amsalie mara 10. Ha? Assalamu ala nabii kwa tashahudi ya Abdullah ibn Umar imekuja, maana ni sahihi, yani amani iwe juu yako na amani iwe juu ya mtume. Hii ni tashahudi ya Ibn Mas'ud, ndio ya salamu alayka. Tashahud isiyokuwa Ibn Mas'ud, kwa sababu zimekuja njia nane, tashahudi zimekuja za aina nane, kwa ziko nyingine ni assalamu ala nabii. Naam, lakini mashuhur na riwaya ambayo ilikuwa bora ni ya Abdullah ibn Mas'ud. Naam, maana yake ni jamiu ta'dhimat, matukufu yote, hiyo attahiyat, jamiu ta'dhimat, heshima zote, matukufu yote, lillah, uadhimishaji wote, uadhimishaji wote ni wa nani? Wa Allah. Wanaposema Kiswahili maadhimisho ya siku fulani, maana yake ni matukuzo. Ushasikia tu maadhimisho ya siku labda ya nini, maana yake sisi twaitukuza hii siku, ina umaalumu, ndio wanasema maadhimisho. Neno lake ni adhim, maana yake taadhim, kuadhimisha. Mulkan, kiufalme na umiliki, wastihqaqan, na kustahiki, vyote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huwa alladhi yamliku jamia at-ta'dhimat wa huwa alladhi yastahiqu jamia at-ta'dhimat. Mithlu al-inhina, kuinama, tahiyat, kuinama ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, warukuu wasujud walbaqai, na kubaki hai duniani, wadawam, na kudumu, wa jami'u ma yu'azzamu bihi rabbul alamin, na vyote ambavyo yu'azzamu bihi, hutukuzwa kwavyo rabbul alamin, mola wa walimwengu, fahuwa lillah, ni vya nani? Kwa vitu vyote vya utukufu ambavyo anastahiki Allah afanyiwe Allah, asifanyiwe nani? Mtu mwingine. Faman sarafa minhu, atakayepeleka minhu, katika hivyo vitu, shay'an, kitu chochote, lighairi llah, kwa asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun, basi huyo alofanya hicho kitu kwa asiyekuwa Allah ni mshirikina, amefanya shirki, kafirun, tena mtu huyu amekufuru, ni kafir. Wasalawatu maanaha, salawatu maana yake jamiu da'awat, maombi yote. Waqila salawatu alkhams, na pamesema pia maana yake as-salawatu tayyibat, hapa salawat kwa maana ya salawatu alkhamsi, sala tano. Wat-tayyibatu lillah maana yake nini? Allahu tayyibun, Allah ni mzuri. At-tayyibat mambo mazuri. Fallahu subhanahu wa ta'ala tayyibun wala yaqbalu min al-aqwal, na wala hakubali katika maneno, wal a'mal, na matendo, illa tayyibaha, isipokuwa mazuri yake. Assalamu alayka, amani wa juu yako, ayuha nabiyu, ewe nabii wa Allah, wa rahmatullahi wa barakatuh. Tad'u linnabii sallallahu alaihi wasallam, unamuombea nabii wa Allah bisalamati, amani, warahmati, na rahma ya Allah, walbarakati, na baraka. Walladhi yud'a lahu ma yud'a ma'a Allah, na kile ambacho walladhi yud'a lahu, angalia tena shekha ingiza tauhidi hapa hapa tena, walladhi yud'a lahu, na yule ambaye anayeombewa, ma yud'a ma'a Allah, haombwi pamoja na Allah. Walladhi yud'a lahu, maneno haya katika maneno ambayo anachanganya kidogo, yani maneno ya Ibn Abdul Wahhab kuna sehemu nyingi, baadhi ya maneno kadhaa yanachanganya hata kwenye tafsiri. Asema hivi, walladhi yud'a lahu, na yule anayeombewa. Ukisema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, maana yake basi umuombea mtume, kwa mtume ndo anayeombewa, kana kwamba anasema mtume wewe unamuombea kila siku kwenye swala. Ikiwa unamuombea mtume, basi usimfanye ni wa kumuomba ukamuomba mtume pamoja na nani? Kwa sababu anayeombewa haombwi. Si tumeelewana? Unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu, maana yake wewe unamuombea mtume. Iweje unamuombea mtume alafu kesho unamuomba mtume, wapeleka dua zako mtume akusaidie, wakati kwenye swala kila siku wewe unamuombea yeye? Yaani yeye anahitaji kuombewa na wewe, alafu wewe pia unakwenda kumuomba mtume pamoja na Allah. Usifanye hivyo. Ndio akasema walladhi yud'a lahu, na ambaye anaombewa, la yud'a ma'a Allah, ma yud'a ma'a Allah, haombwi pamoja na Allah. Yani usimuombe yeye unayemuombea dua ukamuomba pamoja na Allah. Tayib, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, nasema tusallimu ala nafsika, Unaisalimia nafsi yako, unaiombea amani nafsi yako. Wa ala kulli abdin salihin fi samai wal ard, na kwa kila mja mwema aliyekuwa mbinguni au ardhini, kama ilivyo katika nini, katika hadithi. Waduau wassalamu duaun, na salamu ni dua. Yaani mtu bana unamsalimia assalamu alaikum, maana ni amani ya juu yako, ni dua. Wasalihuna, na waja wema, yud'a lahum, wanaombewa, wala yud'auna ma'a Allah, wala hawaombwi pamoja na Allah. Waja wema wanatakiwa waombewe, sio waombwe kama anavyoombwa Abdul Qadir, kama anavyoombwa Badawi. Hawa wanatakiwa waombewe. Ya Rabbi, mrehemu Abdul Qadir Al-Jailani, mghufirie madhambi yake. Sio Abdul Qadir nisaidie ukamuomba. Muombee, usimuombe. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, tashhadu shahadata al-yaqin, unashuhudia shahada ya yaqini, alla yu'bada fil ardh, yani alla, kwa maana la yu'badu, hii sio katazo, alla yu'badu, kwamba haabudiwi, fil ardhi, katika ardhi, wala fi samaa, wala mbinguni, bihaqin, kwa haki, illa Allah, isipokuwa Allah. Unaposema maneno haya lazima uweke neno haq, kwa sababu ukisema hakuna kinachoabudiwa isipokuwa Allah unakuwa wewe ni muongo, kwa sababu vinavyoabudiwa kinyume na Allah viko vingi, ibada ziko nyingi, si ndio? Na miungu iko mingi, miungu iko, lakini Mungu wa haki ni huyu mmoja, ibada ya haki ni hii, ni moja. Kwa neno haki lazima uliingize hapo. Wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah bi annahu, kushuhudia kwa Muhammad mtume wa Allah ni kwamba yeye mtume abdun, ni mja wa Allah, la yu'badu, haabudiwi. Shekhe alikuwa na mushkila huu kwenye watu wake, walikuwa wanaabudu makaburi na kumtukuza mtume kiasi hicho, ndio maana anakemea haya hapa. Wa rasulun, na Muhammad ni mtume, mjumbe, messenger, la yukadhabu, hakadhibishwi, haambiwi muongo, bali yuta'u, bali anatiiwa. Watu wanatekeleza taa yake, wanamtii. Wa yutba'u, na anafuatwa. Sharafahu Allahu, Allah amemtukuza, bilubudiyya, kwa ule uja, bilubudiyya, kwamba huu ni mja. Muhammad ni mtumwa wa Allah, Muhammad ni mja wa Allah, kwa Allah kamtukuza. Kwa hiyo al-ubudiyya, kwa kusema Allah tabaraka alladhi, ametakasika yule ambaye nazzala al-furqana, ameteremsha Qur'ani ambayo ni kipambanushi baina haki na batil, ala abdihi, kwa mja wake. Allah hakusema ala ibnihi au ala waladihi, kasema ala abdihi, kaiteremsha kwa mtume wa mja wake, liyakuna, ili awe, lilalamina, kwa walimwengu wote, nadhiran, muonyaji. Kwa Allah kamwita Muhammad kama ni mtume wake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima, ewe Allah msalie Muhammad na ali Muhammad, familia ya mtume Muhammad, kama sallaita, kama ulivyosalia, ala Ibrahima, juu ya Ibrahimu, ala ali Ibrahima, innaka, hakika yeye Allah, hamidun, ni mwenye kushukuriwa, majidun, mwenye kutukuzwa. As-salatu min Allah, tunasema Allahumma salli ala Muhammad, swala kutoka kwa Allah ni nini? Thanauhu, ni kusifia kwake Allah, ala abdihi, kumsifia mja wake Muhammadi, fil mala'il a'la, kwa viumbe wapi wa juu. Kama haka al-Bukhari, kama alivyosimulia al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake, an Abil Aliya, kutoka kwa Abul Aliya qala, amesema salatullah, sala ya Allah kwa mtume wake, thanauhu ala abdihi, ni kumsifia kwake, kumtaja kwa mazuri, thana, kutaja mazuri ya mja wake, fil mala'il a'la, kwa viumbe wa juu. Waqila, na pamesema pia arrahmatu ni nini? Rahma. Na hizi maana za sala amezitaja Ibn al-Qayyim tatu katika nini, katika kitabu chake kile ambacho tumezungumza kila siku katika sala kumsali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachoitwa, kinaitwaje? Kila mtu anakisahau kile kitabu ambacho ametaja sehemu 40 za kumsalia Mtume. Kile kitabu kinaitwaje? Kitabu chenyewe sasa kinaitwa la ilaha illa Allah. Kila nikifika kukitaja kitabu hichi popote, darasa zote nasahaulishwa, darasa zote hii karibia sijui mara 10 La ilaha illa Allah.
Usipokumbuka hapo Ibilisi atakukumbusha kwenye swala.
La ilaha illa Allah. Na ndio sikia itokea hivyo hivyo. Baada ya swala tu, yani ndani ya swala nikakumbuka. Baada ya swala ndo nikakisema. Kwa ametaja kauli tatu. Moja wapo ikiwa ni rahma na ikiwa ni thanaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Na mimi ndio maana nikasema siku ile, mkisikia mtu anasema rehma na amani ziwe juu yake Mtume, rehma na amani, hawa wana wajhi, kwa sababu kuna kauli ya kwamba sala ya Allah kwa mtume wake ni kumrahamu. Kwa wakisema rehma na Allah ziwe juu yake, tusione kwamba hii ni alama ya watu wa bid'a. Sisi bado tuseme sala na salamu iwe juu yake. Hii amesema wasawabu alawwal, ya usawasawa ni hii ya mwanzo, kusema kwa maana sala ya Allah kwa mtume wake ni kumsifia nani? Kumtaja kwa mazuri yake mtume wake huko mbinguni. Kwa hiyo rehma na amani juu yake ni kauli pia katika haya masala. Tayib, wasawabu alawwal, na sawasawa ni hiyo ya kwanza. Wa min almalaika, na sala ya malaika kumswalia mtume kama kwenye Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu alistighfar, yani malaika wanamuongea maghfira nani? Mtume. Na hii ni maana ya ngapi? Maana ya tatu sasa, alistighfar. Imma thanau llahi ala abdihi fi al-malai al-a'la, alistighfar, lakini pia kwa maana ya arrahma. Inakuja kwa maana ya dua, sio istighfar, dua. Imma dua, sala kwa maana ya dua, kwa maana ya rahma na maana ya thana. Hizi ndio tatu ambazo amesema Ibn al-Qayyim. Wa min al-adamiyin, swala yana mchanganuo mzuri sana. Aliposema inna Allaha malaikatahu, hakika ya Allah na malaika yake, yusalluna ala nabi, wanamswalia mtume. Swala ya Allah kwa mtume wake si swala ya malaika kwa mtume wake. Allah kumswalia mtume maana yake anataja mazuri. Sanaa ni tikraru sifa, ni kukariri sifa ya mtu, unataja mazuri yake. Kwa Allah anamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mazuri yake huko wapi? Mbinguni, kwa malaul a'la. Swala ya malaika kwa mtume ni kumwombea msamaha, kumwombea istighfar. Ama swala yetu sisi kwa mtume ni nini? Addua, kumwombea dua. Wabarik wama ba'daha, na neno wabarik, yani wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Asema vipi? Sunanun, sunanu aqwali wa af'al. Hizo ni sunna za nini? Za maneno na matendo. Inakuwa ni sunna ya maneno tu hiyo wabarik. Yani neno la muhimu kusema Allahumma salli ala Muhammad, hilo hapo, wa ala ali Muhammad. Hayo ndio ya wajibu. Yanayokuja baada ya hapo ni sunan. Akusudia hivyo. Hizo ni nini? Ni sunan. Baada ya nusu tunasema wama ba'daha min ad-du'a, na baada yani kuanzia wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na maombi yote yanayokuja hapo ni katika mambo ya sunna. Wal wajibatu thamaniya, na mambo ya wajibu yako nane. Jamiu takbirat, takbira zote ni wajib, ghaira takbirat al-ihram, isipokuwa takbirat al-ihram. Wa qawlu subhana rabbiyal azim fi ar-ruku', kusema subhana rabbiyal azim, ametukuka Mola wangu aliyokuwa adhim, kusema maneno haya katika rukuu. Wa qawlu sami'a Allahu liman hamida lilimami wal munfarid, sikiliza, kusema sami'a Allahu liman hamida kwa imamu na nani na anayeswali peke yake. Maamuma hasemi sami'a Allahu liman hamida, maamuma anasema moja kwa moja tu rabbana walakal hamdu. Maamuma hasemi sami'a Allahu liman hamida. Wa qawlu rabbana lakal walakal hamdu lilkulli, na kusema rabbana lakal hamdu kwa wote, yani imamu, maamuma na anayeswali peke yake, wote wanasema rabbana walakal hamdu. Wa qawlu subhana rabbiyal a'la fi sujudi, kusema subhana rabbiyal a'la maana yake ametakasika, utakasifu ni wa Mola wangu wa juu katika sujud. Wa qawlu rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, wa qawlu rabbi ighfirli, na kusema ewe Mola wangu nisamehe mimi, baina sajdataini, baina sujida mbili. Watashahhudu alawwal, tashahudi ya mwanzo, waljulusu lahu, na kikazi kwa ajili ya tashahudi ya mwanzo pia ni katika wajiba, si katika nguzo, sio katika nguzo. Fal arkanu, basi nguzo, ma saqata minha sahwan, kitakachoanguka katika nguzo, sahwan, itakayoachwa katika nguzo kwa kusahau, au amdan, au kwa makusudi, batalati salatu bitarkihi, inabatilika swala kwa kuiacha nguzo. Yani nguzo ukiacha kwa kusahau, ukiacha kwa makusudi, swala imebatilika. Walwajibatu, na mambo ya wajib, ma kile ambacho sakata minha, kitakachoanguka katika mambo ya wajibu, Amdan, kwa makusudi, batalat salatu bitarkihi, inabatilika swala kwa kuacha nini? Kwa kuacha hiyo swala, kwa kuacha hiyo nguzo, afwan, kwa kuacha hiyo nguzo kwa makusudi. Ha? Zawadi shekhe, chukua zawadi hiki kikubwa ndio kinakufaa, hicho kidogo. Waiyaka. Ah, tumia sasa, kupata thawabu sasa hivi. Tumia sasa. Unaona eh? Eh. Kwa hiyo nguzo ukiacha kwa makusudi,
Mwalimu, ulisema juzi hapa tulisoma kudondosha vitu.
Amekinga kwenye nguo pale. Amekinga kwenye nguo yake pale.
Simama zitadondoka.
Ataziokota, atazizuia maana yake pale. Atazizuia. Sipai kwenye nguo zake anazizuia mwenyewe. Sasa mbona lazimisha hawezi kuziona?
Inabidi akachania kile kule. Tunasoma na vitu vinatokea, tunatakiwa tusalishane.
Sahihi inshallah.
Sasa hivi umeanza.
Kitabu kimeisha aslan, tuko mwisho. Kishaisha. Bado mistari miwili tu shekhe. Wewe kwa sababu una kitabu uone, lakini kimeisha. Kwa hiyo nguzo ukiacha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, maana swala haijatimia. Kwa mfano, tumeswali raka ya kwanza. Baada ya swali raka ya kwanza, imamu akagundua kwamba hakuwa na sijida ya pili. Karwa sijida ya kwanza kanyooka moja kwa moja. Akikumbuka hilo akiwa kwenye rakaa ya pili, anatakiwa ile rakaa ya kwanza aiue. Ile rakaa ya pili aliyosimama ndio inakuwa ya kwanza. Alafu anaswali ile rakaa ya pili atokaa sijida, jalsa, atokaa jalsa, eh? Atainuka. Alafu atakaa kwenye ile rakaa ambayo ilikuwa ya tatu ndio atakaa kama ya pili. Alafu akimaliza analeta sijida tusahwi. Ikiwa amesahau, nyote mkakumbuka baadaye, mkakumbuka, anakuwa analeta rakaa nzima. Rakaa nzima anaileta, kwa sababu Mtume salama aliacha rakaa mbili, afa akatoa salamu, akaja hakurudia swala yote, akazileta zile rakaa mbili kama zilivyo, alafu akasujudu sijida kusahau. Kwa hiyo nguzo ukiiacha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, swala imefanyaje? Ama wajibu au sunna ukiuacha kwa makusudi kwamba tashahudi ya mwanzo mimi sifanyi, swala inabatilika kwa sababu umefanya makusudi. Anasema wasahwan, na kwa kusahau, jabarahu, anaiziba, anaiunga, jabarahu sujudu lisahwi, itazibwa na sijida kwa kusahau. Tumeelewana? Wallahu a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mjuzi zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Na huo ndio mwisho wa kitabu chetu cha shurutu sala. Na kama kawaida tukimaliza kitabu tunafanya usia. Ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda akatokea kuna maneno hayajaeleweka, au kuna neno limepiga chenga, au kuna neno umesikia tafsiri tofauti na hiyo. Ukamilifu ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale mazuri ambayo nimepatia fa min Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo nimekosea fa minni wa min ash-shaytan. Na kuhusieni kuyafanyia kazi, pia na kuhusieni kuyafikishia wengine. Elimu inakaa kwa kuitoa, yazidu bikathrati al-infaq minhu wa yanqusu in bihi qaffan shadatta, inazidi kwa kuitoa na inapungua kwa kufanyaje? Kwa kubania. Ukibania inafanyaje? Elimu haizidi. Kwa hiyo ingiza katika nini? Katika matendo yako ya kila siku. Na Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe mimi na awafikishe nyinyi katika yale ambayo anayoyapenda yeye na kuyaridhia. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.